Sisi watoto wetu hawajatekwa wala hawajapotea.
Kweli nchi kweli tuna haki kweli? Kesi moja ambayo inafuatiliwa polisi, tena sio mahakamani. Tuna wapelelezi kweli katika nchi? Miaka 2 hatujapata jibu mpaka leo.
Ninazo sababu za kusema hivi.
Mimi ni mwanamke ambaye nina familia, niliachwa na mume wangu na mtoto akiwa mdogo, mpaka sasa hivi mtoto yuko darasa la kwanza. Ninapata changamoto pale ninapopata kidogo.
Kuanzia 2023 tukakaa mpaka mwezi wa sita, ina maana mwaka jana. Anasema bado tunaendelea na upelelezi.
Tukio la vijana watano kutoweka na kutojulikana walipo yapata miaka 3 sasa limeibuka upya, ambapo wazazi wanasema hawajui nini kinaendelea, huku wakimwangukia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Paul Makonda, ambapo vijana hao ni Seif Swala, Rajabu Mdoe, Taufik Mohammed, Hemed Abasi na Edwin Kunambi waliodaiwa kukamatwa na watu watatu waliodaiwa kuvaa sare za polisi wakiwa wamepakizana katika bodaboda. Tukio hilo lilitokea siku ile ya Disemba 26 mwaka 2021 na sasa imetimia miaka 3 tangu wadaiwe kukamatwa katika eneo la Kamata, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, wakidaiwa walikuwa njiani kuelekea ufukwe wa Kigamboni kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Kwa mara nyingine, baadhi ya wazazi hao wamejitokeza na kuzungumza na Global TV wakidai wamechoka kuwatafuta watoto wao, hivyo kumuona Rais Samia na Makonda kutawasaidia zaidi.
Mimi ni mzazi wa Edwin Kunambi, naitwa Longini Mzeru. Moja kwa moja tumekutana wazazi watano kujadili kuhusu mpango wa vijana wetu waliokamatwa na jeshi la polisi. Kwanza kabisa sisi wazazi hatuna imani na jeshi la polisi, kwa sababu tangu tulipopiga kelele na kusikiliza kilio chetu tumefuata ngazi zote za kisheria. Baadaye baada ya kuapishwa Camillus Wambura, siku alipoapishwa alituita kwamba jana nimeapishwa na leo nitaanza na kilio cha wazazi waliopotelewa na watoto zao. Kweli alituita mpaka Dodoma. Kufika Dodoma tukakutana, alisema hii nafasi ni mliopewa ya kuongea na mimi nitakuwa siko peke yangu, tutakuwa na waziri wa mambo ya ndani ndugu Hamadi Masauni. Kweli tulikaa nao pamoja, wakasema, tukaelezea masuala yetu yote yaliyotukuta kuhusu vijana wetu waliokamatwa na jeshi la polisi. Wakasema sawa, nyinyi nendeni katulieni, sisi tutafanya upelelezi, tulieni, msitoe kwenye vyombo vya habari vyovyote. Jibu hilo alilitoa waziri wa mambo ya ndani ndugu Hamadi Masauni pamoja na IGP mkuu wa polisi Tanzania ndugu Camillus Wambura. Baadaye kuanzia siku hiyo tarehe 27 mwezi wa 7 2022 ndio tulipofika Dodoma. Kweli tukazungumza na tumerudi Dar es Salaam, tukakaa kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11 mpaka wa 12. Mimi nikampigia simu ndugu IGP, anasema sawa mzee, tulia, nimeshaweka wapelelezi wanapeleleza, wewe tulia tu. Kuanzia 2023 tukakaa mpaka mwezi wa 6, ina maana mwaka jana. Anasema bado tunaendelea na upelelezi. Baadaye kuanzia mwezi wa 7 23 mwaka 2023, kila nikipiga simu namba za simu zangu wameziblock. Ndugu waziri wa mambo ya ndani ukipiga simu umpati, ndugu IGP ukipiga simu umpati, mpaka hii leo. Ina maana wameshadharau tatizo letu sisi kukamatwa na jeshi la polisi hawa watoto zetu. Ningeomba ndugu Makonda pamoja na rais au mwenyekiti wa chama taifa, sisi hapa tulivyo tunahitaji watoto zetu tuwaone.
Bila hivyo hatutopiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu sisi wenyewe ni makada wa chama. Kuanzia vijana wetu ni wako katika umoja wa vijana na wote mpaka wamekosa hizi nafasi za kupiga kura 2022 ilikuwa ni uchaguzi za chama na UVCCM. Tunaomba watoto, tunataka watoto zetu na wako mikononi mwao watupatie watoto, kwa sababu hawana kosa lolote. Wangekuwa na kosa wangewapeleka mahakamani.
Mimi naitwa Sylvia Quentin, ni mzazi wa Taufiki Mohamed Omar. Naona tunapigwa tu kama vile hatuna maana sisi wazazi wa watoto wetu waliokamatwa. Ninasema watoto wetu wamekamatwa kwa sababu juzi jana limetoka gazeti la Mwananchi, wameulizwa kwenye kichwa cha habari kwamba hawa vijana wamepotea au wametekwa. Leo mimi nataka niweke kwanza ili nilifafanue. Sisi watoto wetu hawajatekwa wala hawajapotea. Sisi watoto wetu wamekamatwa. Ninazo sababu za kusema hivi. Watoto wetu sisi wamekamatwa na jeshi la polisi na uhakika tunao, kwa sababu wakati sisi tunafuatilia, sidhani kama jeshi la polisi lilikuwa linafuatilia kupeleleza watoto wamekamatwa kivipi, bali wa jeshi la polisi lilikuwa linajua watoto wetu wamewakamata kwa sababu zipi. Nasema hivi kwa sababu mimi nasikia uchungu sana. Sheria zipo, mahakama ipo. Huyo aliyehusika kuwakamata watoto wetu, unaona, ni mtu ambaye ni jeshi la polisi, na tulipeleka mpaka picha yake, na tulipofika Central tukatoa picha yake, lakini tukaambiwa kwamba huyu mtu hahusiki katika jeshi la polisi na hawana mtu wa aina hiyo. Lakini huyo mtu tuliokuwa tuna uhakika ndio aliwakamata watoto wetu, ndio ambaye ni askari ambaye amekamatwa na kesi. Aliwakamata watoto wetu alikuwa na defender na gari ndogo, na alikuwa yeye na maaskari wenzie kama watatu na pikipiki mbili, unaona. Lakini katika watu ambao wametoa ushahidi, wengine walimpiga picha. Walivyompiga picha, tulipoona ile picha waliogopa kutupa ile picha, lakini sisi tulivyofanya upelelezi tukapewa picha na ndio tukaipeleka Central. Lakini tulipofika Central tulikataliwa kwamba yule ambaye sisi tunampoint hayupo kwenye jeshi la polisi, lakini huyo huyo mtu ambaye hayupo kwenye jeshi la polisi ndio huyo huyo kafikishwa mahakamani kwa kesi nyingine na kavuliwa upolisi kutokana na makosa yake aliyoyafanya. Watoto wetu kama wana makosa, wameua, wametapeli, majambazi, wamefanya makosa yote, kwa nini muwaweke tu muwatese? Wana familia zao, wana wake zao, wana watoto wao. Kwa hiyo mnatufanya sisi tunabeba majukumu ambayo hatuna uwezo nao, na serikali ili jambo mnaliona na mnalisikia liko kimya. Tulilia sana kwenye vyombo vya habari, tuliomba kuonana na Mama Samia, lakini hatupati mwelekeo wa kuonana na Mama Samia. Na sasa hivi tuliomba kuonana na Makonda, lakini bado hatujapata njia za kuonana naye. Lakini nalia tena na jeshi la polisi. Tuna mambo mengi ya kuongea, lakini tunaogopa. Tunaogopa yani hali zetu tusije tukapotezwa na sisi, maana sio kutekwa, tutapotezwa.
Ni mke wa Taufiki Mohamed. Mimi ni mwanamke ambaye nina familia, niliachwa na mume wangu na mtoto akiwa mdogo. Mpaka sasa hivi mtoto yuko darasa la kwanza. Ninapata changamoto pale ninapopata kidogo, ninapokula. Nawaza mume wangu sasa hii yuko kwenye wakati gani, amekula au amelala sehemu gani. Sasa hivi napitia changamoto ya mtoto ya shule, yani kula yake yenyewe imekuwa ya shida. Tunaomba Mama Samia na Makonda tuonane nao, kwa sababu hawa wote wa ngazi ya chini tushapita. Hakuna lolote, jibu lolote ambalo tumelipata mpaka sasa hivi.
Bobli Paul Valence Quentin, na natoa maneno yangu haya kwamba na mdogo wangu ambaye anaitwa Taufiki Muhammad, leo ni miaka 2 na miezi 2 ambazo ni siku 770 Mpaka leo hajaonekana, na ili swala tulishalifuatilia katika ngazi kuanzia ngazi ya hatua ya kwanza, kuanzia kituo cha polisi mpaka Central, mpaka vituo vyote, mpaka kwa waziri, mpaka kwa RPC, mpaka kwa IGP, lakini mpaka leo hatujapata jibu lolote. Ni miaka 2. Kweli haki kweli? Nchi kweli tuna haki kweli? Kesi moja ambayo inafuatiliwa polisi, tena sio mahakamani. Tuna wapelelezi kweli katika nchi? Miaka 2 hatujapata jibu mpaka leo. Hili swali ambalo mimi najiuliza sipati jibu, na usingizi, hata usingizi wenyewe sipati. Kweli investigation ya nchi hii miaka 2 na miezi 2 nashindwa kutupa jibu mpaka leo. Maana hatujui, lakini sisi tunajua wapo na wapo ambao kuna watu wamewashikilia, lakini hatujui la ni jeshi la polisi ama la. Lakini tunaomba ndugu zetu warudi. Hasa mimi mdogo wangu ambaye alikuwa ni mtu muhimu, tunashirikiana naye katika mambo mengi ya kifamilia.
Wakati tukio hilo linajiri, mkuu wa jeshi la polisi IGP alikuwa Simon Sirro ambaye aliagiza kufunguliwa kwa jalada la uchunguzi kwa vijana hao waliodaiwa kupotea.
Hiyo nilielezwa, lakini niambiwa wafungue jalada la uchunguzi alafu tufuatilie. Kwa hiyo makao makuu pia inafuatilia hilo swala tuweze kujua kuna nini.
Naye Makonda akiwa katika ziara ya mikoa 20 ya Tanzania bara katika mikoa ya Singida, Shinyanga na Simiyu hivi karibuni, amekutana na madai kama hayo ya kupotea kwa watu kutoka kwa wananchi waliopotelewa wakiomba msaada wa kupatikana kwa watu hao. Alichokifanya Makonda ni kuliagiza jeshi la polisi kuchunguza matukio hayo yanayoshamiri ili kuondoa sintofahamu kwa wananchi na kuhakikisha wahusika wanapatikana ili kuondoa taharuki kwa ndugu zao.
Naitwa Nyangeta Malawa, ni mkazi wa mtaa wa Majengo, Kahama. Nimetokea Kahama kwa swala la utekwaji wa mume wangu lililotokea Disemba 7 mwezi wa 12 2021. Na tukio hilo lilitokea mume wangu akiwa anatokea katika ofisi za ardhi za kata ya Mongolo. Baada ya tukio la utekwaji kutokea, tulipata taarifa ya utekwaji kutoka afisa mtendaji wa kata wa eneo hilo kutufahamisha kuwa mume wangu amechukuliwa na watu wasiojulikana. Tulifanya jitihada za kufuatilia swala hilo kwa ajili ya kuja kuitambua simu hiyo kama ni ya kwake. Tulikuja kweli tukakuta simu ya mume wangu ni yenyewe, na toka tuliitambua simu hiyo hatujawahi kupata taarifa yoyote ile inayoendelea na mgogoro uliokuwepo ardhi ile tuliokuwa na mgogoro naye bado anaendelea. Amefanya uwekezaji, amejenga kiwanda ambacho sasa hivi anazalisha unga katika kiwanda kile. Na mtu ambaye tulikuwa na mgogoro naye ni Pauline Matayo, anafahamika kama Kwema, ni mmiliki wa shule za Kwema. Naomba unisaidie mheshimiwa kufahamu mume wangu ni wapi alipo.
Aya, RPC njoo tena. Sasa hapa tupo ufafanuzi kwa sababu tulisikia njiani tukawa na haraka.
Asante sana.
Hapa ufafanulie umma ili watu wajue, watu wasiondoke na picha isiyokamilika, si ndio?
Ndio.
Haya, tusaidie.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli kama anavyosema tukio hili.
Nyie hiyo miamvuli mnawakinga wale kule nao wako kazini. Kwa hiyo unaweza ukaenda kukaa kwenye mti hivi kama kuna mvua inakusumbua. Wewe funika tu nani yako, kamera yako.
Kama anavyosema tukio lilitokea tarehe 7 Disemba 2021. Nilikuwa sijahamia mkoa huu, nilikuwa Songwe. Nilivyofika mwezi wa 8 nikakuta malalamiko haya. Aliyekuja si huyu, alikuwa anakuja shemeji yake. Marehemu alikuwa anaitwa John Chacha. Alivyofika alinipa malalamiko kwamba ndugu yao siku wakati wanaenda baraza la ardhi pale Kahama, kabla hata maamuzi hayajatoka, ilikuja gari ghafla ikamchukua John Chacha ambaye mpaka sasa hivi hayupo. Nilichukua jalada na kufuatilia, nikakuta huyu anaitwa Kwema mwenye kiwanda hiki cha anachosema cha unga alishakamatwa na wahusika wengine 7, jumla watumiwa 8. Kipindi cha RPC anaitwa Kiando. Walikamatwa wakahojiwa, na kama anavyosema kuna watoto ambao wanafunzi kwa mujibu wa jalada walikutwa wakiwa na simu anayosema ni ya marehemu mume wake. Watoto wale wote walikaa mahabusu Mimi nafika nilikuta jalada lilipelekwa kwa mwanasheria na alitoa maelekezo wapewe dhamana. Kutoka hapo mimi sasa mwezi wa 8 nikaanza kufuatilia shemeji yake huyu. Ndio
Jamii, jina langu ni Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.